Mchakato wa uwanja wa Amani. Ndugu zangu, kama nilivyosema, unapojenga kila kitu watu wanakuja na hoja ya sasa utaratibu, mmempataje mjenzi? Sheria ya manunuzi. Sheria ya manunuzi. Kuna bwana mmoja aliwahi kusema huko nyuma, nyie, anawaambia waandishi wa habari, nyie mmewahi kuona wapi imetangazwa hizi tenda? Nataka nimfahamishe yeye, yeye anafahamu, lakini nataka niwaambie wale wanaotaka kuwapotosha. Sheria ya manunuzi ina taratibu mbalimbali. Ndani ya sheria ya manunuzi kuna utaratibu unaoitwa single source. Unaweza ukatafuta kampuni moja ukawapa tenda, lakini uwe na sababu kwa nini unaipa kampuni moja. Nitatoa mfano. Leo katika vijiji huko, barabara za vijijini zilivyo, kwa mfano ma DC au wale wanaofanya kazi kwenye vijiji huko, barabara kule njia si nzuri kiasi cha kwamba ukitaka kuwanunulia vyombo vya usafiri unaweza ukaamua kwamba mimi bwana, wale tuwape Toyota hardtop ndio gari itakayowafaa. Sasa kama ushaamua kuwapa Toyota hardtop, utaenda kutoa kwenye tangazo useme watu waombe? Si ukamwambie tu agent wa Toyota lete bei zako. Hiyo ndio inaitwa single source. Inakubalika kisheria, iko ndani ya sheria ya manunuzi. Utaratibu mwingine ulioko ndani ya sheria ya manunuzi unaitwa restricted tender. Tenda ya watu maalum. Unaifanyaje? Unatafuta kampuni mbili, tatu, unawashindanisha wao, utangazi. Lakini lazima nako kuwe kuna sababu ya kufanya hivyo. Leo sisi tumetaka kujenga uwanja wa Amani. Mwezi wa kwanza mwakani tunaadhimisha miaka 60 ya Mapinduzi. Tunataka uwanja mpya, uwanja wa kisasa. Tuna miezi 7 imebaki. Ukisema ufanye open tender, siku 45 utangaze. Siku 45. Evaluation itafanyika kwa wiki 2. Negotiation itafanyika. By the time wewe unaanza kujenga, alafu kuna kitu kinaitwa mobilization. Yule ule mpato ukampa hii kazi nishakupa. Akianza kutoa vitu vyake Dar es Salaam au kama viko nje China wapi, mpaka alete hapa lini? Si Disemba ndio hiyo itaanza kazi hiyo. Tuna uwanja hapo mwezi wa Januari sisi wakati tunaadhimisha miaka 60. Tukaamua tutafute kampuni ambazo kwanza zina uwezo, lakini pili tayari wamesha mobilize, wako hapa, hawatochelewa kuanza. Tukatizama hapa kuna kampuni inaitwa Orkun, kuna kampuni inaitwa CRJE, tukasema tuwashindanishe hawa. Kwa nini? Kwa sababu tayari wako hapa na vifaa vyao viko hapa. Ukiwapa kazi leo, kesho wataanza. Wengine watachukua miezi 3 kuja hapa. Na kama tungeitangaza kwenye magazeti, siku 45 kutangaza tu. Hili la restricted tender linakubalika kisheria, hakuna sheria iliyovunjwa. Kwa hiyo wasilete maneno ya kwamba mmewapataje. Tumewapata na mimi ninafurahi kusema kwamba tumefanya uamuzi sahihi, kwa sababu jamaa wameshaingia kazini, kazi inapigwa hujawahi kuona. Sasa imekuwa hoja nini? Tumewapataje? Hoja ni kwamba wana uwezo. Ndio hoja. Uwezo upo, kazi inakwenda na tutapata uwanja pale wenye viwango vya FIFA. Ndio makubaliano yetu, viwango vya FIFA. Hata kukija mashindano makubwa hapa, tumeambiwa Tanzania inaanza kutafuta habari ya AFCON na nini, uwanja utatumika kwa sababu kinachotakiwa ni viwango vya FIFA, na sisi tumewapa kazi ya kuleta viwango vya FIFA hapa. Tutafanya sherehe zetu za mapinduzi za miaka 60 kwenye uwanja wenye hadhi na miaka 50 ya mapinduzi. Sasa wasilete maneno maneno ambayo hayana sababu. Wao kama wanaogopa watasemaje kila kitu kinajengwa, watafute vitu vingine, sio kutafuta utaratibu. Utaratibu huu haujavunja sheria, na zipo tenda zinazofanywa open tender, zinatangazwa kwenye magazeti, watu wanaomba, lakini hii huwezi kufanya hivyo. Miezi 7 kuujenga uwanja wa kimataifa wenye viwango vya FIFA, nani anaweza? Lazima utafute watu wenye uwezo huo, washindanishe wachache kupitia restricted tendering. Hakujavunjwa sheria yoyote.